Mlima unapanda kama sulu unakula ice cream.
Jiga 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 ndo amenika. Alikuwa anasababisha namfukuzie.
Jiga alifanya mambo.
Jiga hafai.
Jiga unasemaje?
Ah, safi tu, tumeenjoy leo mimi milima leo.
Milima lelo eh?
Milima mountain.
Makongo Julo.
Mambo ya tooth grinder leo.
Tukaenda eh?
Rapid, tumeelekea Ubungo, tume Uni Hills, alafu tukamalizia Makongo, ndio tumerudi sasa hivi. Tumemaliza milima ya Makongo juu, tuko hapo Survey, tunasubiri wenzetu wakishakuja tuende mpaka Cafe Coffee.
Good morning, CL members. How are you?
Fine, how are you?
I'm doing very well, thank you.
How was the ride today?
I came late, I missed the group, but I tried to catch up and I'm okay. Taking it slow this year.
Yeah. Slow, slow and steady, yeah?
Slow, slow and steady. Slow and steady.
Yeah. Waiting for the February challenge, huh?
I'm waiting for all challenges. This time I will take all of them.
Tumeenjoy, tumeingia Unil, tumeenda Makongo juu, alafu tooth grinder. Alhamdulillah, ilikuwa imeenda vizuri, wote naona wamechangamka, group mzima imechangamka.
Hii mwaka hii tumeanza vizuri, au sio?
Ya, vizuri sana, asante sana.
Asante. Leo umekumbuka Arusha leo?
Ya kabisa kabisa, kuna scenery nzuri kama za Arusha kule juu.
Eh? Jue.
Safi kabisa, tumeenjoy.
Umeshinda, umeweza kuchukua video kidogo na hiyo group wako?
Umeona imetoa, lakini sasa imeshazima, imesha charge sasa hivi.
Ala, chaji imeisha.
Imeisha.
Tumekosa video kidogo.
Imepata, lakini ngoja tutaituma baadaye.
Utatuma na nguvu? Haya, sawa.
Sawa sawa.
Yep. Tough one today.
Mambo,
Tough one. Tough one.
enjoy it.
Yeah, we had James and Musa.
It was tough, but sweet, very sweet. Especially the moment you get over the top of the hill.
Enjoy bala.
Takosa chai tukipiga koko.
Vipi?
Fresh vipi?
Leo lima kile sijakuona kabisa, ulipotea wapi?
Leo nilikuwa naendesha pesi yangu.
Ah.
Mambai. Upo?
Bilal.
Shabibai.
Yes, boss.
Upo? Isiaka. Upo?
Ipo sawa.
Ashraf. Sanjay.
Vipi bro?
Upo?
Nipo bana.
Burandini.
Aha, Beto bhai.
Upo?
Tupo bana. Tunaendesha magurudumu.
Group Mambo.
Group picture.
Guys, today is the first day of first February challenge, consistency challenge, and riders are doing very well.
Ala. Afu tuko wapi leo?
Sasa tuko Utawala administration block for bunching point. We are waiting for Bilal, we are waiting for Ketan, we are waiting for Taz, we are waiting for Uzefa. Uzefa! Haipo. We are waiting for Uzefa, then we go.
Sawa. Upo?
Nipo mzee, mambo.
Sijakuona leo asubuhi.
Ndivyo sasa niko ni saizi mchana si asubuhi.
Ala. Haya.
Lakini mimi na request moja tu. Naomba tumwambie wife wake captain amfungie asubuhi ufunguo kule. Hii February atatutesa sana. Asubuhi anafunga kufuli kule. Sawa, asitoke captain.
Haya.
Afanye ndoo.
Sawa. Vipi, uko fresh?
Niko fresh, niko poa.
Leo umekuja
Leo niko na ndugu zangu CL. Pesa ya upendo.
Leo pesa ya upendo leo. Leo zone 1 au sio?
Zone 1 na zone 2.
Zone 1 na zone 2.
Haya, sawa.
Shamsuddin.
Leo tuko na director hapa.
Ala.
Kidogo kidogo anatuvuta vuta. Ila tunajitahidi.
Sawa sawa. Zainab, salamu alaikum. Alright. Fit kabisa.
Unaweka kwenye bajaji, unaweka kwenye, unabeba kwenye boda.
Boda boda, bajaji itachaji.
Pole na cheni.
Asante.
Lakini umeenjoy kidogo.
Alhamdulillah.
Tumeanza vizuri sana. Naona hii ndio booster ya February challenge. So tukiendelea na consistency hiyo tutaelekea vizuri sana. Yeah, na route zote ni nzuri za CL na kuna progress kwenye route za CL, yes.
Kuta rest, kesho ready for racing. Watu wetu wa baskeli, Beto Beto, how are you Beto?
Habari zenu watu wa baskeli.
Let's go.
Habari zenu watu wa baiskeli.
Hapa fresh, hapa mpo wapi?
Hapo Dubai. Na kesho tunapiga spinning race yani. Na spidi yetu ilikuwa zaidi ya 50.
Tuko hapo leo Almedan na kesho tunaandaa kwa ajili race ya kilomita 100 spinning race.
Habari yako Zainab?
Habari zenu watu wa baiskeli, mambo vipi? Freshi. Leo tumekuja kula ice cream baada ya kuendesha baiskeli siku ya Ramadhani. Nipo na ndugu yetu amesaidia leo ice cream nzuri.
Mimi naitwa Hamid, ni mmoja wenu kwenye group ya Cycling Lovers. Alhamdulillah, tunafanya mazoezi ya kutosha, tunaishi kwa amani na tunafanya na mazoezi wote pamoja.
Sasa ulipata wapi hiyo mawazo ya kukulisha ice cream leo ajili ya Cycling Lovers?
Sio mawazo tu, ni kupendana. Nikasema tukae pamoja, kila siku tunatoa jasho nini, nikasema basi siku moja tukae tule ice cream pamoja, tucheke angalau hata kidogo, maneno mawili matatu. Alhamdulillah, imeenda vizuri, watu wamekula ice cream, wamefurahi, alhamdulillah.
Ni na swali ya mwisho, wengi walikula ice cream gani leo? Nimesikia Snow Cream leo wamefungua ice cream mpya, wamelaunch ice cream.
Ya, kuna ice cream mpya na hata mimi nimeonja, ni nzuri, ni pistachio with kunafa. Ni ice cream nzuri sana, ni kitu kipya tumekula na kila mtu nadhani ameipenda. Na ice cream yao hata hivi inajulikana, ice cream yao ni nzuri.
Safi sana.
Asanteni. I hope mmeenjoy nyie wote.
Asante.
Asante. Karibuni.
Baiskeli hapo libaki kama kilomita 2 ya kuishia pedal pursuit ya 7. Yuko peke yake, tulikuwa nampa moyo apashe apashe. Ndugu yetu Ketan Bai ukaendesha pikipiki na eskoti, alikuwa anampa lugha na motivation kweli kweli ya kupasha hapo, akanamwambia twende twende. Na Andrew wa Cycling Lovers alikuwa endelea kupigana.
How was it? Good.
Good, tiring.
Tiring, huh?
Started with the rain, so we were all a bit stressed about the turns, but yeah, there are some guys who keep attacking every 3 minutes, every 2 minutes there was an attack. So I think the key was just to wait and just see what happens in the last 15 kilometers. And some guys just went away slowly. I just was like, I need to go, and they didn't give much at that moment, and then I was alone in front. So
Yeah.
It was a short challenge. We were not sure that how the members will take it, but they took it very positively. There were about 47 members we started, and then we ended up with 25 members in the list. And out of 25, 19 members finished 100% for 15 days. So it was a successful challenge, and I think members enjoyed a lot, 5 kilometers every day, and simultaneously they were cycling as well. So we've done the same challenge this year again for 30 days. I think it will be the month of November when the month is rainy season, so most of the time we don't do cycling on that month. So we'll take this challenge again.
Iko kwa ajili ya kuweka magodoro yangu.
Michael, hata mimi lazima nimalize. Nimekukaribia alafu ukanipita tena.
Beto umepambana Beto.
Naitwa Emmanuel Kapele, niko kitengo cha mauzo ya Tanzania, na leo imekuwa siku nzuri sana, asubuhi njema sana. Tumeshirikiana na klabu yetu ya baskeli ambayo inaitwa Cycling Lovers katika kutangaza ruti yetu mpya.
Cycling Lovers.
Tunaanza kutoka Entebbe kwenda Zanzibar moja kwa moja. Before tulikuwa tunatoka Entebbe tunapitia Kilimanjaro kuja Dar, lakini sasa hivi tumerahisisha, tunaruka moja kwa moja kutoka Entebbe kuja Zanzibar, then tunamalizia Dar. Hawa ni wadau wetu wakubwa sana, tumeshirikiana nao katika hii ni safari yetu ya pili, tukiachia ile ya kwanza ambayo tulifanya ya kutangaza ruti yetu ya Dubai. Tunathamini sana mchango wenu na tutatoa support. Najua tutakuwa na kikao na nyie hivi karibuni cha kuhusu ni kitu gani tunaweza tukarudisha na
Hii ni support kubwa sana ambayo mmekuwa mkituonesha kwa hizi route zetu zote mbili. Tunaweza tukaongea hata tukapata mileage ya tickets kwa mkipanga safari zenu. Tuendelee kuichagua Air Tanzania, hili ni shirika letu. Tunashukuru sana.
Asante. Habari zenu watu wa baiskeli, mambo vipi? Freshi, wazima kabisa. Hapa tunaelekea Kisiju. Tumebakiza kama kilomita 14 kufika. Njiani tumekutana na changamoto za mvua, jua, magari, lakini hakuna mtu aliyopata shida mpaka sasa hivi. Tuko salama kabisa, tuko freshi watu wa baiskeli.
Leo mashallah nzuri. Nimechoka lakini.
Asante. Aye, hapo hapo alipopita Burhan. Pedo, pedo, pedo. Siacha kupedo. Pedo, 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 pedo. Nice.
Leroa yote.
Let's go.
Let's go, let's go.
Let's go.
1 minute and 10 seconds.
Downhill. Safi, safi Bera. Uphill, kazi yule pale anapanda. Yule pale, Josefa yule pale. The scenery. Huyo hapo anachafua, huyo hapo Bera. Oh. Josefa.
Ruto.
Wewe unapenda MTB?
Napenda MTB lakini milima hivi.
Raha au sio? Au sio? Au sio? Aise. Mbona raha lakini?
Wenzetu Beto, good morning.
Morning.
What a nice, lovely day. We can see the sun rising. We are enjoying our walk on the new Tanzanite Bridge.
Beto, habari asubuhi bwana.
Safi, vipi hali?
Salama kabisa.
Upo?
Kwa kweli leo tunashukuru sana. Hali ya hewa ni nzuri. Tuna enjoy nikiwa na wazee wangu hapa. Kilomita 5 tunazipiga kama upepo leo. Faster.
Ndio, habari za asubuhi Mr. Beto. Leo sisi waendesha baiskeli tunatembea leo.
Yes.
Ni part ya mazoezi yetu ya kutembea na tuna challenge ya 15 days ambayo imesaidia sana. Hii walking mimi naona toka hii challenge ianze, mimi imenisaidia sana. Napunguza mafuta kidogo na nitaendelea nayo for the rest of the time now. Yeah, asante sana.
It took me 10 years to learn this, but I will teach it to you in 1 minute. 1. Life waits for nobody. Get up every day and keep pushing through, no matter what. 2. Make sure you take good care of yourself. If something happens to you, the world will move on and you will fall behind. 3. If you don't work to build your dream life, someone will hire you to build theirs. 4. Work in silence. Celebrate in private. People love to ruin things. 5. Don't regret your past. Just learn from it and move on. 6. No one cares. Work harder to become better each day. 7. Ignore advice from anyone who doesn't live the life you want to live. 8. Rule over your emotions. A calm mind can handle any situation.
Habari zenu watu wa baiskeli, mambo vipi? Uko freshi? Hapo tulianza safari yetu kuelekea Kisarawe.
Ha? Nini? Yuko hapo. Yuko hapo pembeni. Go.
Alaikum salam.
Alright.
Ah, fine.
Fresh fresh kabisa.
Yeah, fresh kabisa. Ndio.
Tunapanda Kisarawe.
Yes, ndio tumeanza hapo.
Afi.
Nzuri sana.
Haya haya. Maisha. Mbona tripod hiyo? Wewe mbona tripod hiyo?
Kisarawe moto moto.
Yeah, safi sana.
Kwisha, imeisha hiyo.
Tumefika.
Maisha.
GoPro imekaa hapo kwenye baiskeli.
Hainaga mafasirio mengi hiyo.
Itabaki kumbukumbu tu.
Eh.
This is where I get my soda, my cake, and my Snicker bar.
Yeah.
Where are you right now?
Changanyikeni.
Yeah, that's your second home now.
Yeah, that really tough hill. This is where I am. Right. Now I've become a household here because I've been up and down this hill more than 200 times.
So number one position is confirmed.
Not yet. That guy from Dodoma is tricky.
It's tricky, but he's on the train right now.
Yeah. We're not sure about that.
Okay.
No.
Okay.
Nimeongea na mzee wangu Doda, namuuliza ulipo nije nikusalimie kwa sababu mimi niko barabarani naenda nyumbani. Bado haamini, anasema labda niko na baiskeli. Sasa mzee wangu, mimi naelekea zangu nyumbani kupumzika. Wewe pata chakula chako cha usiku, oga vizuri, pumzika, wala usiwe na wasiwasi. Kiroho safi kabisa. Mimi wala sina shida na wewe mzee wangu. Challenge imekwishaisha, umebaki za just few hours, 3 hours. Umesema saa 3 unarudi tena barabarani, si ndo mpaka asubuhi. Okay, that's all on you. Lakini for me, I'm good. Niko na familia, naenda kupumzika. I just miss my family. See you bro. Takutana Jumamosi kwenye kugawana zawadi. Take care.
Baada ya takriban siku 27 kwa waendesha baskeli wa klabu ya Cycling Lovers kushindana kutafuta vilima ama Elevation Challenge, hatimaye leo imefikia tamati na waendesha baskeli hawa kutunukiwa zawadi mbalimbali ikiwemo medali pamoja na fedha.
201 points and 12,000 meters. I will call Mohan Bhai Roshan to honor this check to Sanjay.
Mwambie asante, mwambie asante. Kuna mtu hapa.
The check of 200,000 shillings. The third position, Mohan Bhai. The third position, Master of Milimani, Stephen Sanga. A check of 300,000 shillings, third position, more than 14,000 meters in this challenge. We will call the Beast, Mzee from Dodoma. The Beast. He has made this challenge. He made this challenge incredibly. I have no words to say. 42,000 kilometers plus. And to honor this challenge is myself. Okay, the first position, the one and only, his real name is Christopher Chale, but the nickname is Doda Chale. And we have called her sister today to take the award. A check of 500,000 shillings. And I will call Joe Ling to honor this check to her sister.
No, actually, this is his Doda's pupil.
Oh.
Doda's grandson.
This is Doda's grandson, so collect the check.
Smile, Eli.
It will be honored by Joe Ling. Both were fighting for the first place, but it's not a joke. 40,000 plus meters in this challenge.
Aya, cheka basi Yasir.
Go fresh.
Jao si mdogo.
Captain Junior huyo.
Amri mbona huko?
Piga picha na mjukuu hapa.
Haya, grandson.
Mambo ni mazuri, watu wamepiga spidi ya kufa mtu, sio mchezo.
Vipi, unaonaje TT itamsha watu wengine kukuja?
Hii ni nzuri sana, ndo kwanza imeanza, yani ni mara ya kwanza. Kwa hiyo na kwa kweli imeleta mshamsha. Tunategemea hiyo inayofuata, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Tunategemea ushindani mkubwa zaidi. Hata mimi mwenyewe nitaingia.
Ala. Hongera sana. Ndugu rafiki zetu hapo tunapumzika nusu saa. Pale pale. Sawa, sasa hivi inafanya duk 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 duk, inafanya duk duk.
Angalia 147.
Ngapi? Average ngapi?
147.
147 nini?
Kilomita 11 tu hapo basi.
Umepasha kene?
Ah we.
Pasha kweli kweli. Sasa hiyo. Umeona kiti kali ya GIB hiyo. Ali, welcome back.
Asante sana.
Karibu.
Asante bana.
Asante.
Picha.
Hongera.
Asante sana. We did our best. Yeah.
Mambo yako moto.
Moto kweli. Moyo ilipanda mpaka 180 190.
Captain vipi?
Hoi. Nice, nice.
Uko fiti leo?
Captain alikuwa peke yake leo.
Captain alikuwa peke yake. Nimeona Captain vipi, unaonaje leo?
Nyuma sioni watu wangu wamepotea wapi.
Oho. Wewe ulimwacha au wamekuacha?
Kwanza huyu kaacha mara ya kwanza, kilomita ya kwanza. Sijui baada ya hapo sijamwona.
Beto. Twendeni kule basi.
Pata nguvu mpya na members wanakuja wapya na wenye nguvu kabisa ambao wanaleta sifa nyingi sana kwenye timu ya Cielo.
I say ile ni kitu ambacho cha kuweka kwenye rekodi, kwa sababu watu wamepiga pedo. Kuna watu zaidi ya 10, they have 2000 kilometers, sio mchezo.
First time in the history of Cycling Lovers, we have a distance of 400 plus kilometers in a single day, which was conquered by Samuel Manox.
Nani ameshinda tutaona baadaye. Akiwale wameshinda wametumia nguvu kubwa sana. Beto wako mwenyewe alishindwa.
Ndio unaona da bwana, mimi mbona napanda alafu nashushwa. Unakaa ni asubuhi umepiga, jioni umeshushwa. Sasa mtu anakushusha kidogo, distance ni kubwa sana. Lakini unasema subiri nipambane tuone.
Nimevunja rekodi ya 500 kwa mwezi, 1000 kilomita kwa mwezi, nikafanya kilomita 2000 kwa mwezi. Kwangu hii ilikuwa ni jambo la ajabu sana na limenifurahisha sana kwa kweli.
In life, you don't meet people by accident. Every connection has a purpose. Some bring lessons, teaching you something you need to grow. Others are blessings, adding light and joy to your journey. Every encounter, whether brief or lasting, shapes who you are. Embrace the lessons, cherish the blessings, and remember, each person you meet is part of your story for a reason.
2. Okay. 3, 3, 3, 3, 1, get there. 3. Captain count, captain count, 4.
5.
Okay.
Kono kiunoni. 6.
Kono kiunoni. Yeah. Kono kiunoni.
7. 8.
Let's go together. 1. Ruka. Ruka mkono juu. Yeah, again. 2. Again, ruka. Yeah. Last one, last one, last one. Beto, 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 beto. 3. Ruka wote. Yeah.
But the most beautiful things in life are not just things. They're people and places, memories and pictures, their feelings and moments, and smiles and laughter.
One dream, one dream, hakuna matata, on the way, yes, to the top, on the way.
Today is day one of our Kilimanjaro Running Lover trip. So we are leaving the hotel right now. We're heading to the Marangu Gate. So everybody is well prepared, and we have bought a new uniform today. It's blue in color, Running Lovers for all the members. Hopefully today we'll be doing from Marangu to Mandara, approximately 8 kilometers, I guess. So let us hope for the best. Today is an easy walk, so I think it will be nice. Tuangalie tunafika wote juu.
Tunafika wote tunafika.
Hali tete mzee.
Uko fresh?
Ah, fresh hamna, alo, niko tabani.
Stiki zinasaidia?
Sana tena. Sana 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 sana. Naambia lakini tuko fresh alhamdulillah. Mpaka sasa tumeshatembea kilomita 4. Na baada ya 3.1 eh?
3.21.
Mimi bado 3.7.
Ah, basi ndio hivyo tena. Kila mtu saa yake anaposoma hivyo.
Mwingine wewe 4 point ngapi? 4.1 nusu.
Na peacemaker. Peacemaker. Uko fresh?
Niko fresh, wamenika mimi ndo mbele.
Inaonekana afu umependeza na kofia na mzungu. Ah.
Fresh baba. 4 kilometers. Wewe how can 9000 steps? Sawa sana 8 kilometers.
Mama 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 pia. Sema ala.
Hala.
Hala. Au piga tena.
Hala.
Piga tena.
Hala.
500 kilometers in 8 days. December 24th to December 31st. Rapha 500. Cycling Lovers TZ. 25 members stepped up to the challenge. An exciting endurance challenge. Through the holiday season. Just 3 riders finished on time. First place. Samuel Mwanix with 704 kilometers. Second place. Ketun Medessa with 512 kilometers. Third place, Dodo Chale with 512 kilometers. Congratulations to all.